Ameenda akakumbuka ile nadhiri aliyoiweka, akaenda kuiondoa. Mpaka leo mtoto ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Unajua kwa nini? Mungu anachofuatilia,
What God is pursuing, is pursuing an oath.
anafuatilia kiapo, Anafuatilia kiapo.
Is pursuing an oath.
Ni kiapo kipi kimewekwa?
Which oath has been put?
Sikia,
Listen.
Hana alipoenda kumpeleka ule mtoto,
When Hannah took that child, the child grew.
mtoto akaendelea kukua, Miaka ikaongezeka.
The year went on.
Unajua Mungu asahau.
You know, God never forgets.
Mungu akakumbuka, aisee, kuna mtoto nilipewa.
God remembered that I was given a child.
Akaenda kumtokea Samueli,
He appeared to Samuel.
akamtokea, akamuita Samueli mara ya kwanza, akamuita Samueli mara ya pili, akamuita ya tatu, Samueli akaitika.
He called him first time. He called him again. And Samuel the
Pointi yangu iko wapi?
Where my point is,
Mungu siku zote anaangalia, je, umeapa kitu gani?
Always God looks what
Kwa sababu yule mama aliapa nipewe mtoto, akaenda kumfuata mtoto. Tunaona Samueli akawa nabii mkubwa sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wangapi wananielewa jamani?
How many do they understand?
Wangapi wananielewa?
How many do they understand?
Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kiapo,
When you are talking about an oath,
usiapeape ovyo ovyo.
Do not involve.
Hakikisha neno unaloliapa
Make sure that when you take an oath, you cannot implement it.
unaweza kulifanya. Naona kuna watu hapa akija kanisani wanasema, yaani mchungaji, tujiwekee nadhiri tufanye kitu hiki kila mara kwa mara. Nikamwambia uwezi. Sababu shida ya Mungu alivyo, ukiweka agano naye, ukaweka kiapo ya kwamba nitakuwa nafanya hivi, anafuatilia. Yaani Mungu ndio yuko hivyo. Yaani Mungu ukikubaliana jambo fulani alafu ukashindwa kulifanya, anafuatilia. Sasa wewe mambo mangapi umekubaliana na Mungu hujafanya?